Tuangalie vigogo walioangushwa. Ni vigogo ambao walitajika sana, lakini mara hii Wakenya wakasema mpanda ovyo hula ovyo, nitapiga kura kwa uadilifu na kwa makini ili nisile ovyo. Tazama taarifa hii imeandaliwa na Kevin Mutai.
Kampeni za mwaka huu zimekuwa za kukata na shoka, wanasiasa wakijitosa debeni kutafuta uungwaji mkono. Baadhi yao aidha wameonyeshwa kivumbi na kupoteza nafasi zao za uongozi. Kwa upande wa magavana, Kiraitu Murungi wa Meru na Granton Samboja wa Taita Taveta wametemwa nje na wagombea huru Kawira Mwangaza na Andrew Mwadime maarufu wa Kujaa mtawalia. Lee Kinyanjui wa Nakuru naye ameshindwa na Susan Kihika, huku Ndiritu Muriithi wa Laikipia akipikuliwa na aliyekuwa gavana eneo hilo Joshua Irungu. Gavana wa Pokot Magharibi John Lonyangapuo vilevile naye ametemwa na wakazi ambao wamemchagua Simon Kachapin. Aliyekuwa gavana wa Baringo Benjamin Cheboi pia amerudi uongozini baada ya kumshinda mpinzani wake Stanley Kiptis ambaye amehudumu kwa muhula mmoja. Spika wa Seneti Kenneth Lusaka naye amechaguliwa kurejea kama gavana Bungoma baada ya kumng'atua Wycliffe Wangamati, huku Francis Kimemia wa Nyandarua akionyeshwa kivumbi na Moses Badilisha. Waliokuwa wabunge Kanini Kega wa Kieni, Amos Kimunya wa Kipipiri, Jeremiah Kioni wa Ndaragwa, Moses Kuria wa Gatundu, Chris Wamalwa wa Kiminini, wote wako nje. Pia kuna Athman Sharif wa Lamu Mashariki, Khatib Mwashetani wa Lungalunga, Aisha Jumwa wa Malindi na hata Jimmy Angwenyi ambaye amehudumu kwa muda mrefu huko Kitutu Chache. Vigogo wengine ni maseneta Gideon Moi wa Baringo ambaye ameshindwa na William Cheptumo, Mithika Linturi aliyepoteza kiti chake akiwinda kile cha ugavana huko Meru. Naye kiongozi wa wengi katika bunge la Seneti Samuel Poghisio ameshindwa na Julius Murgor huko Pokot Magharibi. Mwakilishi mwanamke Wangui Ngirici pia aliyemezea mate kiti cha ugavana Kirinyaga alishindwa na gavana Anne Waiguru ambaye sasa amechaguliwa kwa muhula wa pili.
Wangapi wanakaribisha
Kinachobainika wazi aidha ni kwamba wagombea wengi walioshinda ni kutoka vyama vya UDA na ODM ambavyo vinaonekana kuwa na umaarufu zaidi. Kevin Mutai, NTV katika kaunti ya Mombasa.
Taarifa kuntu pale ya Kevin Mutai.
Kabisa, ameichambua vizuri sana.
Aha.